Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Atashasta Nditiye amelieleza Bunge leo Jumanne ya Mei 14 mwaka 2019 kuwa kituo cha televisheni cha Azam kimepokea leseni ya kuonyesha chaneli za ndani bure. Nditiye pia amesema katika kipindi cha miezi 7 watajenga mfumo wa kurusha chaneli hizo, hivyo wananchi wanapaswa kuvuta subira. Naibu Waziri ametoa kauli hiyo wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Mlalo CCM Rashid Shangazi aliyetaka kujua kuwa ni kwa nini Azam wananyimwa haki ya kuonyesha chaneli za ndani bure.
Serikali inatambua umuhimu wa wananchi kupata fursa ya kujua mambo yanayoendelea kwenye taifa. Kwa misingi hiyo, imetoa leseni zenye masharti tofauti ikiwemo leseni ya public, yani utangazaji wa umma ambapo matangazo huruhusiwa kurushwa kwa watoa huduma wenye must carry. Hivi sasa matangazo ya umma ni TBC1 na TBC3 maarufu kama Safari Channel. Aidha, makampuni yanayomiliki visimbusi au ving'amuzi vya DStv, Zuku na Azam hayakustahili kutoa huduma ya kubeba channel za ndani zisizolipiwa, yani free to air local channels, kutokana na masharti ya leseni zao. Utoaji wa huduma za maudhui kupitia visimbusi vyao uko kwenye mfumo wa kukidhi soko la kimataifa na maudhui yake kuwa ya kulipia. Masharti ya leseni hizo na mfumo mzima wa miundombinu ya utangazaji husika yamelenga soko la kimataifa na hutofautiana na masharti ya leseni za watoa huduma za maudhui ya ndani ya nchi. Kuruhusu chaneli za ndani kuonyeshwa kwa kutumia leseni za matangazo ya kimataifa kutazifanya free to air local channels kuwa za kulipia badala ya kuonekana bure. B. Serikali kupitia TCRA imefanya jitihada ikiwa ni pamoja na kukaribisha maombi ya leseni ya kubeba maudhui ya chaneli za ndani, yani multiplexer operators, kutoka kwa wanaohitaji kutoa huduma yakiwemo makampuni ya Azam, DStv na Zuku ili yaweze kupata leseni stahiki na kuweza kutoa huduma za kubeba au kuonesha maudhui ya ndani kupitia visimbusi vyao. Kwa sasa TCRA inashughulikia maombi yaliyopokelewa ili iweze kushauri kuhusu utoaji wa leseni stahiki.
Kwa kuwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 18D, haki ya kupata taarifa ni haki ya msingi kabisa na imetajwa kwenye katiba. Na Tanzania sio kisiwa, kwa maana kwamba tunatakiwa na sisi mambo yetu yafahamike kimataifa. Je, serikali haioni kwamba kuzizuia haswa Azam kuonyesha matangazo haya ni kunyima fursa ya habari za ndani kujulikana kimataifa? Lakini kwenye B, lazima kuwa wazalendo ni kupenda vya nyumbani, na hawa hawa Azam tumeona wakifanya kazi kubwa sana ya kuelimisha taifa na kutoa taarifa mbalimbali za kijamii, na mara nyingi hata matangazo ya live ya Mheshimiwa Rais yanaonekana kupitia Azam. Sasa serikali ina mkakati gani mahususi wa kuangalia hizi sheria na kanuni ili kuweza kuruhusu Azam TV iweze kuruka ndani na kuweza kuonekana katika ving'amuzi hivi, tupate taarifa za channel zote za ndani zionekane katika Azam TV?
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana kwa kuwa amekuwa ni mmoja kati ya wadau wa tasnia ya habari kwa jinsi anavyofuatilia masuala haya ya visimbusi au ving'amuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kujibu maswali yake mawili ni kwamba ni kweli tunakiri kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kupata habari, na ndio maana kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tulitengeneza utaratibu wa kutoa leseni za aina mbalimbali kwa watoa huduma za matangazo kuweza kuapply. Watu wa Star Times, Ting na Continental waliapply leseni ambazo zinawawezesha kuonyesha free to air channels, lakini Azam, Zuku na wengine waliapply leseni ambazo zinawaruhusu kuonyesha matangazo kwa njia ya kulipia. Kwa hiyo kama serikali tuliwaambia kabisa madhara au faida ya kuchukua leseni za aina hiyo ambazo hata gharama ya ulipiaji kwa mwaka ni tofauti. Azam waliamua kuchukua ile ya kimataifa kwa sababu walitaka mtu anayetaka kuona habari kupitia Azam aweze kulipia.
Kitendo cha wao kuanza kuonyesha channels za free to air, zile ambazo zinamruhusu mwananchi yoyote hata kama hela imeisha kwenye kingamuzi aone, haikuwa ni sehemu ya masharti ya leseni yake. Lakini hata hivyo, kwa swali lake la pili ni muondoe wasiwasi. Kati ya watu walio apply leseni za kuonyesha na free to air channel, Azam wapo, na ni muondoe wasiwasi kwamba jana wamepokea hiyo leseni na wametuhakikishia kama serikali kwamba ndani ya miezi 7 watakuwa wameshajenga DDT eneo lote la nchi yetu kwa ajili ya kurusha hizo channel za bure.
Subscribe MCL Digital.